Unaambiwa katika maisha kuna vitu ambavyo huwezi kuvikalisha chumba kimoja, lakini kuna vitu huwezi kuvitenganisha na kitu kingine. Kwa mfano, sukari na maji huwezi kuvitenganisha, kwa maana sukari italoa ndani ya maji, yani itayeyuka. Na kuna chumvi na maji, ina maana chumvi ikipata joto tu au ikipata ubaridi itaroa na kuwa maji. Lakini kuna vitu havikai sehemu moja, ni sawasawa mafuta na maji haviwezi kushikana na kuwa kitu kimoja. Ina maana vitakatana tu, haviwezi kupikwa katika chungu kimoja. Nakupa hayo kwa sababu gani? Hebu nisikilize. Ni sawasawa na mashabiki wa Simba kuambia Chama hana uwezo au hawezi kuendelea kuitumikia timu ya Simba. Hapo ndo kabisa utataka ugomvi. Hii imekuja baada ya kocha wa Simba kuweza kufanya sabu katika kipindi cha kwanza mapema kabisa ndani ya dakika ya 33, ambapo timu ya Simba na Mbeya City zilikuwa zimetoshana uwezo wa kufungana goli 1-1, na goli la Simba akiwa amefunga Saido Ntibazonkiza, ambapo aliweza kupokea pasi mlua kutoka kwa fundi wa mpira Clatous Chota Chama aka Triple C. Lakini kocha wa Simba aliweza kufanya mabadiliko ya wachezaji wawili kwa mkupua, akiwa John Raphael Bocco na Clatous Chota Chama wakienda benchi, hivyo akiingia Pape Ousmane Sakho na Kibu Dennis. Mashabiki wamelalama na kuja juu katika mitandao ya kijamii wakimuomba kocha achunguzwe, inawezekana vyeti vyake ni vya mchongo au anataka kuivuruga timu. Na kilichoweza kuwachanganya zaidi mashabiki wa timu hiyo ni baada ya Chama kutolewa, alienda moja kwa moja kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, lakini baada ya muda mfupi alirejea kwenye benchi na kuonekana yuko fresh kabisa na akili yake ikiwa imeseto, maana wengi walizani kuwa huo huenda ukawa ndo mpasuko kabisa wa kwanza katika klabu ya Simba, ambapo kocha Roberto Oliveira leo ndo mechi yake ya kwanza ya ligi, hivyo ameweza kupata ushindi. Hiyo ndo habari njema kabisa kwa mashabiki wa Simba na wameweza kupoza machungu yao, lakini timu haikuweza kucheza mchezo wa kuvutia na wala haikuwa na mchezo mzuri kabisa. Ilikuwa ni timu ambayo haina intensity, ilikuwa haina uwezo wa kupress kwa hali ya juu, na ule mpira uliozoeleka wa Simba Sport wa nguvu haukuwepo kabisa. Lakini habari njema ni kwamba Saido Ntibazonkiza ameendeleza mwendo wake wa kufunga tangu arejee au tangu ajiunge na timu ya Simba Sport, kwa maana leo hii ni mechi yake ya pili akiwa amefunga magoli 5 na assist 1 ndani ya hiyo michezo miwili. Hivyo anaonekana ni mchezaji muhimu na mwenye nguvu zaidi ya kuisaidia timu kwa kipindi hichi ambacho amejiunga. Lakini baada ya sabu hizo mbili, Simba aliendelea kutafuta matokeo na kupata magoli mengine mawili na kufanya ubao uwe 3-1. Ila sasa kuna kituko kimeweza kutokea hapo cha mlinda mlango wa timu ya Simba Aishi Salum Manula alipoweza kukaa sehemu isiyokuwa sahihi na wakapigwa mpira mrefu ulivyodunda tu ukamkwepa na likaweza kuwa goli la ajabu, goli ambalo amelisababisha yeye mwenyewe kwa uzembe binafsi, kwa maana angeweza kufanya jitihada zaidi za kuokoa ule mpira, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Hapa ni Perfect Media TZ, endelea kunifuatilia, usiache kusubscribe. Baada ya kusubscribe unatani on notification. Asante.